Good morning. Good morning, my good people. Mmeamka aje? How is your morning? Na asubuhi inawapeleka aje? Mi niko poa, niko salama, nimeamka poa. Ila tu mambo ndio mengi. Mi huwa nawaambia hapa. Hey, hapa mambo ni mengi. Acha tu nicheke. Hapa mambo ni mengi na mambo yanaendelea kukaa magumu. Hata tukisema ati kuna dalili, kuna nini, sijui nini hapa. Hey, hapa story ni mingi, mambo ni mengi. Hapa kwenda hapa mbele sasa ni kumoto. Kama hujanisubscribe pia hebu fanya hivyo. Maana mimi hapa nitaanza kuwaambia mambo ambayo hamjawahi jua. Na mtaona tu na mtashangaa. Dalili, wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu yenyewe tushayaona. Haya, tunangoja sasa matokeo ambayo ni mvua. Ndio tujue mbichi na mbivu ni gani. Kama hujani subscribe pia subscribe, maana hapa sasa story ni mingi, mambo ni mengi, hatuwezi kosa mambo hapa. Kitu cha kwanza, huyu ofisa wa IPOA Dennis, tulimdoubt from the first time. Hata nyinyi mtanisupport hapo. Kwa wale tulimdoubt, me I was among kwa wale wenye tulisema huyu si ofisa wa IPOA. Na hata kama wewe ulikuwa mmoja wao sema tu. Mimi nasema ukweli nitoke. Mimi nilikataa. Na tulikuwa wengi, yes. Tulikataa tukasema huyu hapana. Huyu ni gaidi. Huyu si afisa wa IPOA. Lakini sasa unajua vile tulisema ndio wakamsanitize. DCI Fred akatuambia ni mtu mzuri. Yes, hatujakataa ametusaidia, maana alitusaidia hadi safari ya Lamu wakarudi. Yes, kutusaidia naye alitusaidia, hatuwezi sema ati oh hakutusaidia nini, hakuna. Yes, alitusaidia. Lakini huyu Dennis sio ofisa wa IPOA. Hapana. Vile mambo yanaenda na vile anafanya vitu, hata kama Yes alitusaidia, ukiangalia vizuri tu na venye anafanya mambo yake, we mwenyewe una conclude tu unasema huyu hapana. Labda tu akuje hivi wazi tu ajitetee. And in the right way. Si ile doubt yenye tulimpea. Unajua tulimpea a doubting like yes, acha tu tumpee tu ni afisa wa IPOA atusaidie. Yes, alitusaidia hiyo nao tunashukuru. Hiyo hatuwezi regret. Tunasema tu alitusaidia safari ya Lamu, alikuwa na sisi, akatupigania. Lakini mimi bado niko nimesimama vile nilianza. Na mwanzo wangu kuwa huyu si afisa wa IPOA. Hata nyinyi mnaona. Si eti hamjaona. Hata nyinyi mnaona, ona tu mambo anafanya after ile safari ya Lamu. Kwanza kuna yule journalist alikama hapo kusema ameenda kwa ofisi za IPOA, ameuliza, hakuna mtu anajulikana kama Ofisa Dennis. Hakuna ofisa wa IPOA kama Dennis. Yes, mambo ikakuwa moto ikachacha, hata kama mimi sikuwa karibu, nilikuwa na shughuli mingi, mambo ikawaka kukachemka. Haya, ikaendaenda hivyo tu. Acha ikaendaenda hivyo tu, si hata nyinyi mliona ikiendaenda. Kila mtu aliona. Maana yule journalist yeye alienda, alikuwa anataka kujua ni kama alikuwa among of sisi wale wenye tulikuwa tunamdoubt, tunasema huyu jamaa huyu si ofisa wa IPOA na ataenda kutupwaga, na mnaona tu. Yule journalist yeye akakuja akaenda akatafuta akaingia kwa maofisi zote zote akaambiwa hapa sisi hatuna mtu kama huyo. But we take that lightly, tukaichukua tu kiurahisi tu.
Na ndio maana mimi huwa na insist sometimes, nasema hatustahili kuchukulia mambo hivyo tu kiurahisi rahisi tu, like kitu kimehappen tunachukua tu kiurahisi tu, ah, isha happen iko hivi, mambo inaenda tu, hata hatuyachukulii na uzito. Ndio maana tunafika tunaenda smooth, tunagongelea mahali. Sasa ona, huyo ofisa wa IPOA saa hii ameenda amefungua channel yake. Kama alikuwa ni ofisa wa IPOA ametusaidia, yes, wametoka Lamu. So ni akuja afungue channel yake ama mimi ndio sielewi? Hebu mniambie, maana si eti hilo ndio kazi peke yake alikuwa nayo. Hao watu maofisa wa IPOA kazi ni mingi, they have a lot of work. Ama mi ndio sijui that they have a lot of work. Kidogo kidogo tu sasa ndio huyu tunasikia ati wanakimbizana na OCS. How? Walipatana patanaje na OCS? Eh? Mimi nao sielewi. Labda mwenye anaelewa, hebu tuambie hapo comment section. Hebu tuandikie tuelewe walipatana patanaje na OCS. Saa hii ndio hao wanakimbizana na OCS, ofisa wa IPOA. Ni tuseme tu yes, after shughuli ya Lamu imeisha everything, alimaliza kazi zake, sasa ako hapa tu ana. Hapana, huyu jamaa hapa kuna mambo mengi, mi acha tu nicheke. Kuna hidden agenda na watu hapa tutalia. Mimi nimewaambia na mapema, na hiyo siku tutaanza kulia, mi nitawaambia tu, kumbuka, angalia nyuma, mkumbuke nikiwaambia tutalia wengi hapa. Ndio maana nawaambia we ni subscribe pia hapo, na hapa mbele mambo ni mengi. Finya tu hapo subscription ndio uendelee kujua maana tutalia kukienda hivi. Haya, mi nawaambia kukienda hivi, there is a certain hidden agenda. Kuna agenda fiche mahali imefichwa tu mahali hivi, siku itakuja hivi. Unajua hatuwezi ficha mambo for the rest of our life. Kuna vitu havifichiki. So hata tukisema oh, nini nini, kuna hidden agenda. Ukiona vile mambo yanaenda, ukiona vile the flow of everything, there is an hidden agenda somewhere. Na mimi nawaambia tu ukweli kabisa, tutalia, si hata mtalia, tutalia hapa. Leo acha tucheke kwenda there is hiyo hidden agenda ikikuja tu hivi open, kila mtu aione, mtakumbuka nikiwaambia. Mi nishawaambia, ikishakuwa open like this, kila kitu kikuwe tu parawanja, kila mtu ajue what's happening. It's when tutajua hapa kimeturamba. But the main point is that huyu Dennis bado ako na sisi, is not with us. Na hata yeye unaweza pata pia ni setup. Saa hii sasa kuamini mtu imekuwa ni ngumu, tunaanzaanzaje kumwamini? Hapana. Saa hii kuamini mtu imekuwa ngumu, maana hata yeye tu ati hao wana communicate nini na OCS? Hata namba alipata pataje namba yake like walipatana wapi, wakapeana namba wapi? Maana WhatsApp mtu hawezi kutumia message hivyo tu, ingekuwa hata ni huko Facebook ama mahali tu, lakini WhatsApp mtu ako na namba yako na aliipata aje? Yes, unaweza pata aliipata mahali maybe kwa mtandao ama wapi, lakini there is a communication waliongea, si eti ilifika tu ikarupuka tu from nowhere. No, kuna mahali there is a conversation they make somewhere, wakaongea, ndio mambo inaendelea hivyo, hiyo tutajua. Anyway, mi nawapenda sana, msisahau kunisubscribe pia, like, share. Nawapenda sana na muwe na siku njema. Tupatane tena in the next video, tuelezane vizuri, tujue who is right and who is wrong.